Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Azma ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo unaozingatia haki na utawala bora katika kuwahudumia wananchi. Hivyo ni vyema tukafahamu kuwa azma hiyo ndiyo iliyosababisha kuundwa kwa Tume ya Haki Jinai kwa lengo la kufanya tathmini na kutoa mapendekezo kwa serikali jinsi ya kuboresha taasisi hizo. Kama tunavyofahamu kuwa mnamo tarehe 15 Julai mwaka 2023, Tume ya Haki Jinai iliwasilisha ripoti yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ilibainisha maeneo muhimu yanayohitaji maboresho na kuyatolea mapendekezo mbalimbali. Aidha, katika mapendekezo hayo yamo masuala mahsusi ya muungano yaliyobainishwa yanayohusu Zanzibar, ikiwemo udhibiti wa makosa ya rushwa, dawa za kulevya na udhibiti wa makosa ya baharini. Vile vile yapo masuala mtambuka yanayohusu miundo ya taasisi, hususan jeshi la polisi, mifumo ya utendaji kazi, miundombinu yaani ukarabati na ujenzi wa afisi na nyumba, stahiki za watumishi, upandishaji vyeo na motisha, mafunzo, uwajibikaji na uzingatiaji wa misingi ya utawala bora katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwenu kutumia vyema fursa hii kusikiliza mada zote zitakazowasilishwa na wawezeshaji wetu wabobezi, kutoa michango yenu na kubadilishana uzoefu ili tuweze kupata uelewa pamoja, na baadaye kila mmoja wetu atakapotoka katika warsha hii akawe kinara wa kuyatekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Sambamba na hilo, napenda kuweka msisitizo kwenu katika masuala yafuatayo. Moja, utashi wa kisiasa wa rais wetu mpendwa wa kudhibiti kiu ya wananchi ya utoaji wa haki jinai na maeneo yote lazima uthibitike kwenu kwa kauli na matendo, kwa kutambua kuwa nyinyi ni wawakilishi wa viongozi wetu wa kitaifa kwenye ngazi za wizara mnazozisimamia. Pili, kudumisha ushirikiano baina yenu katika kutekeleza majukumu yenu, hususan utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kwa kuimarisha ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali zilizopo Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Warsha hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni kuwa na uelewa wa pamoja wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yanayohusiana masuala mahsusi ya Tanzania Zanzibar pamoja na namna ya utekelezaji wake. Lengo la pili ni kubadilishana uzoefu wa namna ya kusimamia na kutekeleza mapendekezo ya tume baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lengo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhimiza mabadiliko ya fikra na kimtazamo kwa viongozi na watendaji. La nne la warsha hii ni kuchangia uzoefu wa masuala ambayo yameshatekelezeka. Tangu taarifa ya Tume ya Haki Jinai kupokelewa na Mheshimiwa Rais na kutolewa maelekezo ya utekelezaji wake, baadhi ya mapendekezo yametekelezwa na mengi yapo kwenye hatua mbalimbali, ikiwamo ni matokeo ya kazi ambazo zimefanywa na wizara, idara, taasisi, serikali kuchukua hatua stahiki.
Tunachoshauri ni kwamba lazima kuwe, kama tunataka kuzuia hayo matatizo, ni lazima kuwe na ushirikiano wa karibu. Lazima tujue kwamba kila mmoja anafanya nini ambacho kinaelekea kwenye tatizo na wanaweza kushirikiana vipi, hata kwenye suala la nyenzo, kwa sababu hawafanani pia kwa nyenzo kati ya polisi marine pengine na KMKM. Lazima zitumike pamoja ili tuhakikishe kwamba ndani ya Jamhuri ya Muungano kuna namna nzuri zaidi ya kupambana na haya, kwa sababu tunasema kwamba polisi wanashirikiana na watu ambao wako nje ya nchi pengine zaidi kuliko wanavyoshirikiana na watu walioko Zanzibar. Sasa hiyo tukakuta ni kasoro kwamba we are in the United Republic of Tanzania, lazima swala hili Pamoja waone kwamba ni namna gani wanaweza kulifanya kupunguza hii mianya ya haya matatizo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.